Naam, karibu tena unatazama Kasri la Kikeke unatusikiliza kupitia 92.1 Crown FM. Tuko Zanzibar katika siku ya mwisho ya kongamano kubwa kabisa la sekta ya afya linalojulikana kama Tanzania Health Summit. Na leo ndio limefikia tamati yake na tutazungumza na wadau mbali mbali, na sasa hivi tuko hapa na Dr. Mugisha Ntiyonza Nkoronko. Yeye ni rais wa chama cha madaktari Tanzania. Karibu sana.
Asante.
Dr. Mugisha, tunaona kubwa ambalo limezungumzwa katika mkutano huu mbali na mambo mengine, lakini ni ushirika kati ya sekta binafsi, sekta ya umma katika kufanikisha malengo ambayo tunataka kuyafikia. Mengi tumesikia, mmejenga majengo mazuri, mnatoa huduma nzuri, watoa huduma ambao tunakuja kwako sasa, ambao wewe kwa njia moja au nyingine unawakilisha. Maslahi yao yakoje? Manake kuna malalamiko mengi sana, mna majengo mazuri lakini watoa huduma hawalipwi vizuri.
Yeah, nashukuru. Kwanza nipende kuwapongeza THS kwa kuwa na mada nyingi, lakini kwa kuweka hii mada ya ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta ya binafsi. Nchini Tanzania tumepitia katika vipindi mbalimbali vya sekta binafsi na sekta ya umma. Kuna wakati tuli nationalize, kuna wakati tuliwaruhusu tena, na kuanzia mwaka 1995 basi wamekuwa wakifanya shughuli zao, na tumeshuhudia ukuaji wa kupendeza unaovutia na unaoonyesha uendelevu mzuri katika uwekezaji hata katika sekta binafsi ya afya. Huduma za hospitali hasa katika kupata wataalamu. Jambo la kwanza kuna kuandaa wataalamu mashuleni. Wakati tupata uhuru hatukuwa na chuo chochote cha kufundisha. Sekta binafsi ilipokuja iliongeza kutoka chuo kimoja kilichokuwepo mwaka 1994 na sasa tuna vyuo 12 vinavyofundisha madaktari ndani ya nchi. Zaidi ya nusu binafsi na vya serikali, na zaidi ya nusu ni vya mashirika ya dini na vya binafsi.
Binafsi na vya serikali.
Kwa hiyo unaona katika kuandaa wataalam sekta binafsi imeshiriki. Na tunapokwenda sasa katika utoaji wa huduma tunaangalia, ukiangalia budget ya afya nchini Tanzania vile tunavyoifinance, 60% ni serikali, 60% ni sekta binafsi na wadau wa maendeleo. Kwa hiyo bado hata katika kuendesha shughuli za kila siku za hospitali na vituo vya kutolea huduma katika mahospitali na vituo vya afya hapa nchini kuna mchango mkubwa ya 60 kwa 40, hata katika budget.
60 kwa 40 umesema.
Na sasa unakuja kuangalia nafasi ya madaktari na wafanyakazi wengine katika huduma za afya ina mchango gani? Kwa takwimu ambazo tunazo mpaka June mwaka 2024, Tanzania sekta ya afya ilikuwa na wataalamu walioko ni 34% kati ya wanaohitajika 100%. Kwa hiyo utazingatia huo upungufu unaouona, na nataka kuwapongeza wafanyakazi wa afya kokote kule waliko, wanafanya kazi kubwa ya kudeliver at 100% while wao ni 34%.
Wako asilimia 34.
Na hiyo unaongelea wataalamu, hujaja kwa daktari. Takwimu za Shirika la Afya Duniani linataka daktari mmoja ahudumie wagonjwa population ya 20,000. Maeneo ya mjini hasa katika daktari mmoja, ratio zile zinavyokwenda.
Watu 20,000 kwa daktari mmoja.
Lakini katika maeneo ya mijini hasa kwa jiji kama la Dar es Salaam ambalo lina madaktari wengi kuliko mikoa yote nchini Tanzania, akifuatiwa na mkoa wa Kilimanjaro na kisha Mbeya na Dodoma, utaona daktari anahudumia kati maeneo yale mjini, city center ile CBD, unakuta daktari anahudumia daktari mmoja ni kati ya watu 15,000 mpaka 18,000. Maeneo ya wilaya ndio hali ni ngumu sasa, maeneo ya pembezoni ndio hali ni ngumu, wananchi wengi hawapati access kupata kufikia huduma kwa sababu hakuna hao wataalamu. Serikali na wadau wengine wa afya wamewekeza sana katika kujenga miundombinu ya kutolea huduma. Nadhani kwa sababu mambo yalikuwa ni ya kipaumbele, kwamba sasa tumekuwa na nyumba, sasa ndo tuanze kuangalia ni kochi la aina gani tukalie. Na sasa tunaanza kushiriki kikamilifu katika mpango wa kuzungumza juu ya ubora wa huduma zinazotolewa.
Sawa sawa.
Na huwezi kuzungumza ubora wa huduma kama huzungumzi ubora wa mtaalamu. Ubora wa mtaalamu unaathiriwa na mambo makubwa manne au unachangiwa na mambo makubwa manne. Cha kwanza, wapi amesoma na nini amesoma, ana sifa kiasi gani. Tuna taasisi za ithibati na udhibiti. Unaweza kuwa umesoma nje ya nchi ya Tanzania, unaweza kuwa umesoma ndani ya nchi ya Tanzania, wote kwa pamoja tunashiriki katika kutoa huduma. Kwa hiyo wataalamu wetu lazima wawe na ithibati, lazima wasajiliwe. Tuna mamlaka za usajili ambazo zimeimarishwa kuliko tulivyokuwa hapo wakati wa nyuma. Kwa hiyo ni sifa namba moja kumpata mtaalamu wa huduma za afya, na anaathiriwa sana. Kama alisoma vibaya atatoa huduma mbaya, kama alisoma vizuri atatoa huduma nzuri. Ya pili ni mazingira ya kazi, wapi anafanya kazi. Hata ungekuwa na nguvu na uwezo na akili Kama tu za Anthony Fauci, mgunduzi wa chanjo kule Marekani, hata za COVID na magonjwa ya kuambukiza, lakini ukimleta katika vituo ambavyo havina mazingira ambayo hayawezeshi ufanyaji kazi wake, lazima atapwaya. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tunaona sasa kuna miundombinu inakuwa vizuri, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Tunafurahi, tunasherehekea, lakini tunakumbuka kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya. Vyumba vya kuonea wagonjwa, vitanda wanavyolala wagonjwa, bado tunashuhudia hata katika nchi yetu kuna baadhi wanashare kitanda kupata huduma.
Kupata huduma.
Kwa hiyo ni mazingira ya kutolea huduma. Upatikanaji wa vifaa. Kweli nimepata chumba, nimemwona daktari, mgonjwa amefika. Sasa nimeamua huyu nimpe huduma. Je, zile huduma sasa zinapatikana? Miundombinu ile ya kutolea huduma pase. Anajulikana na ugonjwa wa saratani ya ubongo. Tunaweza kumfanyia operation hapa. Tumegundua ameanguka katikati ya barabara ya kutoka Dodoma kwenda Singida kwenye mlima, au amegongana na train. Wale majeruhi tuna uwezo wa kuwahudumia wote kwa idadi ile. Kwa hiyo hapo tunaangalia ule msimbo. Jambo la tatu ni ule uwezeshaji wa utoaji wa huduma. Vituo vyetu, ni kweli kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Rais na wengine wanajitahidi, na hata wadau wengine wa maendeleo wanajitahidi kuanza kuboresha upatikanaji wa hizo huduma wa vifaa.
Kuna vifaa, kuna mpaka x-ray machines zimefungwa kwenye
Yes, digital x-ray machines zimefungwa kwenye vituo mbalimbali vya kutolea huduma. Tumeona kuna MRI, kuna CT scans. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana usipotambua jitihada ambazo serikali imewekeza. Lakini pia sekta binafsi na yenyewe imewekeza.
Cha nne ulikoje?
Cha nne sasa kinakuja yeye well-being yake. Mtoa huduma, yes, well-being yake.
Mtoa huduma mwenyewe.
Tuna mtu anaitwa Mugisha na tuna Daktari Mugisha. Hawa wawili, Mugisha na Daktari Mugisha, lazima wawe in congruence, watembee njia moja ili wafike. Nikienda ofisini niwe na utimamu wa akili wa kuona mgonjwa na kumgundua ugonjwa wake, na nikirudi nyumbani mambo yawe sawa. Kwa unakuta kuna ule utu wa mtu lazima tuuangalie.
Sasa ni Mugisha hapa sisi tunataka kumzungumzia hapa leo kwa sababu wewe ndio rais.
Sasa ukitaka kumzungumzia Mugisha, sasa unaangalia analala wapi. Wataalamu wengi wana shida za makazi. Na imekuwa ni kilio chao kwenye maeneo mengi kwamba wapate makazi bora tena karibu na vituo vya kutolea huduma. Hili jambo linaweza likafanywa na sekta binafsi, hili jambo linaweza likafanywa na sekta ya umma kwa mashirikiano, kujenga nyumba na kufanya utaratibu wa upatikanaji wa nyumba kirahisi.
Hali zao sio nzuri kwa sasa hivi.
Nyumba zina changamoto. Let's say ninafanya kazi hospitali ya taifa ya Muhimbili, alafu ninakaa Madale, alafu kumetokea dharura, nahitaji kufika. Hata nikitumia jitihada kiasi gani, patakuwa na muda wa kutosha kufika. Lakini tukiangalia sasa, je, upatikanaji wa huduma kwenye hospitali, tumewekeza kwenye vile vyumba vya kutolea huduma, vyumba vya madaktari kupumzika wakati wakisubiri hizo huduma. Kuna baadhi ya huduma hutakiwi kuwa nje ya hospitali. Kwa mfano, wodi ya upasuaji lazima kuwe na wataalamu wanaolala pale hospitali. Nadhani wengi mtakuwa mashahidi, mmewahi kuangalia wanavyolala wakati wa usiku wakisubiri hiyo huduma. Ni lazima tuwekeze katika hivyo vyumba vya kupumzika. Nyie mtakuwa mmeangalia kuna doctors lounge kwenye mahospitali ambako wanaweza wakakaa wakapata kahawa wakaangalia TV wakati wanasubiri
Kutoa huduma.
mgonjwa aje, kwa sababu unaenda kusubiri, akija unamhudumia, asipokuja unapumzika. Kwa hiyo huyo lazima tumwangalie pato lake. Daktari huyu anashinda hospitali tangu asubuhi mpaka jioni, lakini anakwenda kwenye soko lile lile sawa sawa na mtu ambaye alishinda kwenye biashara ya utengenezaji fedha nyingi sana kwa siku moja. Anakwenda kununua nyanya kwa bei ile ile, anakwenda kununua gari kwa bei ile ile, anakwenda kununua nguo kwa bei ile ile. Kwa hiyo lazima awe na purchasing power. Tutakapokuwa tumemwezesha kwamba ana purchasing, na purchasing power unaipata wapi kama wewe ni mtaalamu? Unapata kutokana na kutumia ujuzi wako. Ujuzi wako unatambulika kwa kulipwa. Kwa hiyo unataka kuangalia malipo ya mshahara, unataka kuangalia malipo ya stahiki, ambao kwa pamoja lazima tufikie mahara tuone namna tunavyoweza kuyaongeza ili kuweza kupata ule ufanisi. Daktari na mtoa huduma anapokuwa timamu kwenye eneo la kazi, anaweza kawa na utulivu na kufanya mambo mazuri. Sio anawaza tena shamba lake matikiti, tembo ameingia, aondoke hospitalini.
Sasa kama rais unapokuja kwenye mikutano kama hii unazungumza na pande zote mbili, sekta binafsi na sekta za umma, sio?
Yeah. Ndio, ni kweli. Nakutana na watu wa aina yote. Kama rais nakutana na watoa huduma wa afya, wale ambao ni service deliverers. Nakutana ambao wamegawanyika, sekta ya umma, sekta binafsi. Kwenye sekta binafsi kuna sekta za taasisi za dini na sekta binafsi purely. Zile za kutoa huduma na zile za profit, wote nakutana nao. Nakutana na wadau wa sekta ya afya wanaoshughulika na mambo ya afya, wakiwemo waandishi wa habari, wakiwemo wazalishaji wa vifaa, wakiwemo wasambazaji wa vifaa, wakiwemo watunga sera, wakiwemo watekelezaji wa sera. Lakini pia napata nafasi kukutana na watu ambao wako nje ya sekta ya afya.
Unawaambia nini ukikutana?
Kwa kweli nawaambia waendelee kushirikiana na waendelee kujenga mashirikiano ya muhimu kabisa kama haya. Kwa sababu gani? Ili niweze kufika hospitali nahitaji barabara bora.
Ili niweze kufika hospitali nahitaji vyombo vya usafirishaji wa umma viwe imara, na tunajua nchini kwetu safari zote za nje za ndani zinatolewa kwa kiasi kikubwa na sekta ya binafsi. Akifika hospitalini anahitaji kukuta mazingira yako safi. Pale hospitalini kuna watoa huduma za usafi ambao ni makampuni binafsi. Tunakuja kwenye uniforms zao, watengenezaji ni textile industry. Kwa lazima tuwashirikishe. Lakini la msingi ambalo nadhani ni vizuri watu wengi walichukue na walifanyie kazi kwenye sekta binafsi. Sisi kwenye chama cha madaktari tunapanga kuja na Tanzania Healthcare Investment Forum, na hapa tunataka kuwaeleza washikadau wote juu ya fursa za kibiashara zilizoko katika sekta ya huduma za afya.
Ya afya.
Kwa mfano, mimi ni daktari bingwa upasuaji, nafanya upasuaji, mtu akisokotwa na utumbo, mpaka ninamaliza kutoa ile huduma ya upasuaji, vifaa vyote na vitu vyote nilivyotumia karibu 95% havijatoka Tanzania, vimetoka nje. Sio dawa, sio vifaa tiba, sio vifaa vya upasuaji. Kwa ni lazima tuweze kuwashirikisha.
Kwa kuna fursa kubwa sana kwa wawekezaji wa ndani kuweza kutengeneza vitu hivyo.
Kuna fursa kubwa sana ya kutengeneza vifaa, si katika pamba, si katika vifaa vya kufungia vidonda, vifaa. Kwa mfano, nataka umevunjika mfupa wa paja, nataka kuwekea stainless steel, chuma ambayo itashikilia mfupa wako vizuri. Hapa Tanzania tuna chuma kizuri, Liganga na Mchuchuma, lakini hakitumiki, kinatumika kutengeneza mataaluma ya reli. Si kitu kibaya, lakini tuone na watu wanaoweza kuingia wakatumia hiyo chuma kutengeneza vifaa stainless steel tunavyovitumia katika mahospitali yetu. Kwa ni fursa.
Dr. Mugisha, umezungumza vizuri sana juu ya mahitaji yenu na umuhimu wenu na mimi nakiri hilo. Lakini kuna malalamiko pia kwamba kuna baadhi ya watoa huduma hawana ile weledi katika taaluma yao, wengine hawatoi huduma zinazopaswa na nini. Mnawajibishana vipi?
Kauli.
Tuna shida na si tu kwenye sekta ya afya. Hapa Tanzania kwenye sekta ya huduma, hasa eneo la ubora wa huduma kwa mteja ni jambo ambalo tunasumbuka nalo. Ukienda kwenye mgahawa au ukienda kwenye maeneo mengi kwenye sekta ya afya inakuwa very worse, kwa sababu huyu mtu amekuja akihitaji huduma afa akikosa kauli nzuri inakuwa shida. Kwanza tunajaribu kuangalia mfumo mzima, tunafanya system thinking. System thinking haiangalii wewe tukufunge kwa sababu umezungumza lugha mbaya, tunaangalia beyond that.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mabaraza yetu ya kitaaluma yanafanya kazi ya kushughulika na wale wanaofanya vibaya, wale wanaotajwa vibaya, lakini sidhani kama ni njia pekee. Ya msingi ni kuongeza elimu. Mambo mawili. Jambo la kwanza, tuendelee kuwaelimisha continuous professional development ya wataalamu wetu katika maeneo yote ya kitaaluma na maeneo yale tunaita soft skills, communication, interactions. Lakini eneo la pili, tuwawezeshe wananchi. Tuwawezeshe wananchi kudai huduma bora.
Aha.
Mwananchi akienda, tuzitake mamlaka za serikali zote ziweze kuweka mifumo ya kupokea maoni ya wananchi na kuchakata na kisha kuwajibu wananchi zile kero zao wanazozipitia. Endapo mwananchi hata demand, kwa mfano nchini Uingereza ukimgusa mgonjwa kabla hujanawa mikono, mgonjwa ana mamlaka ya kukuuliza, je, ulinawa mikono yako kabla ya kunishika? Hapa Tanzania nikiambiwa hilo swali, yumkini unaweza usipate huduma. Kwa sasa na wameona
Kabisa,
Unalionaje?
chache wachache na umenionaje? Sasa kwa lazima tuwawezeshe wananchi na tuboreshe huo uwezo wa wao kuelewa pale itakapowezekana.
unaniletea kiburi mimi. Sawa sawa. Dr. Mugisha Ntiyonza Nkoronko, Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania. Muda umetupa mkono, lakini kuna mengi sana kuzungumza, na wakati wowote tafadhali karibu sana ili tuweze kuja kutoa elimu. Tunapokuja hospitali tusiwaogope na kuwakimbia.
Yeah, labda kwa kumaliza ni mambo 10 yenyewe mtawaambia wananchi. Mgonjwa anapofika hospitali ni lazima afike na details zake zote. Ataingia kwenye chumba cha ataingia kusajiliwa, ni lazima ahakikishe amesajiliwa, na hapa tuna promote matumizi ya NIDA card kwenye kutumika kama namba ya usajili, ili taarifa zako ziwe sehemu moja kwenye NIDA. Hatujafika hapo kwenye hospitali, lakini NHIF ameanza. Kwa tunaweza tukafika hapo. Itaondoa kukosea majina. Ukikosewa jina hospitali, wewe unaitwa Salum na Salim, tukakosea wote tukawaita Salum. Kuna operation zote yaliyoandikiwa Salum anaweza kafanywa Salim na aliyefanywa Salim anaweza kafanywa nani?
Ay, kabisa.
Kwa patient identification.
Kama ile ya kichwa na mguu iliyowahi
Ndio ilishai kutokea.
Kichwa na mguu. Yes, ni jina tu.
kutokea.
Patient identification. Ya pili ni ukiingia kwa daktari, mueleze mambo yako yote. Daktari haoti, hapigi ramli, anakusikiliza kisha anatumia taaluma yake na akili zake kugundua katika mifumo inayoumwa upi mfumo unaumwa na ugonjwa gani unaomsumbua kwa kiasi kikubwa. By 80% kutoka kwenye maelezo yako daktari anaweza kugundua. Alafu ndiye atashauri ukapime vipimo gani.
Yani.
Atakaporudi omba majibu na uyaelewe. Ukishayaelewa ndipo sasa nikikupa dawa utaenda kunywa. Usipoyaelewa hutaweza kucomply. Na atakapokuomba urudi hospitali kwa tarehe na wakati aliyopendekeza, zingatia, kwa sababu ni kwa mwendelezo wa afya yako. Asanteni sana.
Asante sana.
Shukrani sana, nashukuru sana.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.